Msajili wa Hazina Nehemia Mchechu amesema muswada wa sheria ya uwekezaji wa mwaka 2023 umependekezwa kuanzishwa kwa mfuko wa uwekezaji wa umma ambao utalenga kugharamia uwekezaji unaofanywa na serikali kwa kuwezesha mashirika ya umma ambayo hayana mitaji kwenye fursa za uwekezaji wenye tija. Msajili huyo wa hazina amebainisha hayo leo Novemba 28, 2023 wakati wa kikao kazi kilichofanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wahariri wa habari hapa nchini.
Lakini uwekezaji wa serikali umekuwa ni mkubwa sana. Obvious to total amount sasa hivi tuko kama 73 trillion. Ndio total uwekezaji. Inawezekana sio yote 73 trillion ikawa ni active kwa ajili ya kugenerate profit, kwa sababu hutegemei sana upate profit kubwa chuo kikuu au upate profit chuo kikuu Muhimbili and so forth. Lakini tuna different perspective ambayo tunazitizama hizo taasisi tunazozisimamia. Nayo nitaieleza kidogo hapo chini. Lakini nitaka ni summarize kwamba katika slide hii kwamba sasa hivi tuna taasisi 248 na katika taasisi 248 uwekezaji wetu ni trilioni 73, 72.97 ambayo ni 73. Katika yale makampuni ambayo tuna minority stake yako 50 ambapo uwekezaji wetu ni almost 3 trillion or 2.82. Kwa jumla tuna taasisi 298 ambayo nimesema they are growing now to 306 na uwekezaji wa serikali ni almost 76 trillion jinsi ilivyo pale. Kwa hiyo ndio structure ambayo leo hii tunayo katika mizania yetu. Ofisi vitu vinne ambavyo tulikuwa tunavitizama viko na seti zake nyingi, lakini vinne haraka haraka. Kwa hiyo tulibadili muundo wa taasisi kwa maana kwa management structure ilivyo ili iweze kucorrespond na malengo tuliyoyaset, na ilikuwa approved mwezi wa 6 na tukaanza kutafuta watu. Ndio maana unaona tumepata sura kadhaa mpya, wengine wanakaimu, wengine wako full time. La pili, sheria mpya. Hili ndio tuko kwenye process. Sasa tukasema hii sheria kwa sababu imeshasoma mara ya kwanza, inaenda kusoma mara ya pili, hebu tukae na geti kubwa la nchi hii. Geti kubwa la nchi hii, geti liko kupitia kwenye mawasiliano, kwenye media. Na wenye geti hilo walioshika funguo ni nyie wahariri. Nyie mkituhoji na mkalielewa vizuri, na waandishi watajua kabisa ni nini ambacho kinazungumzwa na maslahi yake mapana yakoje kwenye nchi hii. Kwa sasa tukasema ili hivyo vitu vireflect, hebu hata watu wanaoingia ofisini wajue kabisa kwamba asubuhi hadi jioni umeendesha gari yako umefika ofisini, wewe unatakiwa ufikirie uwekezaji. Maana wakati mwingine it's a naming, it's your brand ambayo inakufanya na wewe ubaki vile vile na unafiapa. Na la mwisho katika hiyo sheria kuna swala zima la mfuko wa uwekezaji ambao tunaenda kuanzisha. Kwa sisi ni mamlaka ya uwekezaji, lakini tunataka tuwe na mfuko wa uwekezaji mle ndani. Lakini lengo letu kiangalia leo, majukumu yetu ni kufanya uwekezaji. Huo uwekezaji una bajeti? Hatuna. Hela zote tunazo collect 100%, kwa mfano ile 1 trillion yote tunaenda kuipeleka. Ikija taasisi yako leo TADB au sijui ya TANESCO nani, wakikomba mtaji na wewe inabidi uchomoke uende kuomba mtaji Wizara ya Fedha. Jamani, naomba muangalie. Sasa unakuta kipindi hicho labda kuna matatizo ya umeme, tuna matatizo ya madawati, tuna matatizo majanga ya afya, unapambana na hizo priorities. Ni ngumu.
Hebu tufikirie kidogo. Meko ilikuwa ni kampuni ya kimkakati. Hatuwezi kama nchi kutengeneza pesa nzuri kwa kutegemea miamala ya simu, kwa kutegemea kodi za maji. Ni lazima tuanze kutafuta zile zinaitwa, kuna soft na hard currency. Hizi hard currency zinapatikana kwa kutoka nje tukafanya kazi kwenye nchi za watu, tukarejesha dola, tukarejesha euro, tukarejesha pound. Sasa Meko mimi nadhani ni kampuni ya ujenzi ambayo ingeanza kujenga madaraja, ingeanza kujenga barabara kwa nchi zilizotuzunguka. Tuwe na mipango ambayo ni sustainable, kama Kibanda alivyosema kwamba je, akiondoka Mchechu haya ndo yanakufa au nchi itasonga mbele? Ukasema tutaangalia kuwa na strategic plan ya miaka 20-25. Mimi nadhani nihitimishe hapo. 20-25 tuiache, tuwe na 100. Ndio Misri ukienda, tulikwenda mwaka 2004, wanachaji maji kwenye miamba ya mto Nile, wanaita aquifer charge. Wanaamini ipo siku mto Nile utakauka.
Kwa hiyo wameweka mpango wa miaka 400 kujaza maji kwenye miamba, na baadaye wanasema mto Naili ukikauka watadraw yale maji kutoka kwenye miamba na wataendelea kuishi kwa muda huu ambao Mungu atakuwa amewajalia. Kwa hiyo hata sisi tukiweka miaka 100 haitakuwa mbaya sana. Asante.